Yaani kwa mambo yaliyonikuta temu hii kwenye mahusiano, sina hamu kabisa. Sina hamu na mahusiano kabisa kwa kweli. Yaani sikujua, yaani I'm done. I'm done kwa kweli. Mimi kweli wa kumtumia mtu message anakuwa ina deliver tu, he don't reply, she don't reply. Anakuwa tu anakaa pale anakuenjoy. Na stahili malipo kama hayo. Na stahili malipo kama hayo kweli. Jamani, mtu nimeonyesha upendo wa dhati, kila kitu nimejitahidi jamani. Ni finally mtu anakuja tu kweli mimi wa kuambiwa jamani. Watu wana ujasiri nyie. Kwa hiyo mimi kweli wa kuambiwa kwamba okay, ukiniona unavyoniona mzuri hivi kweli nitakuwa muongo, itakuwa dhambi kama kweli nitakwambia nipo na wewe peke yako. Kweli mtu akuniambia mimi ninastahili kushare penzi, penzi la kushare. Tumezoea kushare vitu vya ndani lakini sio penzi, siwezi mimi. Siwezi kabisa, yani siwezi, I'm done, I'm totally done. Kwa kweli naomba vyombo vya sheria saizi kama itakuja kutokea mimi nimejihusisha na mambo ya nani ya mahusiano kwa vyovyote vile, naomba ma OCD wapewe taarifa, watu wa serikali wote natoa taarifa jamani, mkiona nimejihusisha na mambo ya serikali, nahitaji msaada wenu, nahitaji nani uangalizi wa hali ya juu. Kwa kweli sitaki kuingia kwenye hayo mambo, nitakuja kufa bure. Nitakuja tena naomba kabisa hata watu wa TCRA, watu wa mawasiliano, namba yangu inaishia na 25 mwishoni 83. Naomba namba yangu hiyo kama itajihusisha na utumaji wa message zozote zinazohusu mapenzi, naomba nikamatwe, nisaidiwe kwenye misaada ya kisheria. Kwa saizi sitaki. Mimi kweli na followers wote hawa nilionao, watu 200,000 na ninajitahidi kuwafurahisha hapa, lakini mimi napata shida, nateseka. Love is killing me. Mtu kweli anathubutu tu hivi from nowhere tu anathubutu kweli kucheat. Unamfumania mtu, unamfumania amekucheat, then after amekucheat anakupa sababu ya kwamba yeye ni mzuri sana, kwamba anaruhusiwa tu kucheat na mtu yote. Hapana, kitu kama hicho mimi siwezi kukubaliana nacho kabisa. Siwezi, nimetosheka na mambo ya mapenzi, nimetosheka. Nimetosheka kuliko kawaida, nimetosheka. My heart is going down. My heart is pumping up. Kujitoa kote. Nimekaa tu, kumbe ni wale nimekaa tu kama kizembe kizembe tu, kama mpuuzi fulani hivi. Najifanya naonyesha upendo. I do something which, yani nimefanya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sijawahi kujifanyia. I'm done. Yani kuna muda unaweza ukawa una true love, unaonyesha una future na mtu, but not that one. Not that one kwa kweli. I'm done. I'm totally done about love. I'm done kwa kweli. Naomba saizi manani hii maafisa usalama, nipo chini ya miguu yenu. Na hili jambo hata rais aambiwe kabisa, kama itaonekana hata nimechungulia tu dirisha la mahusiano, naomba nikamatwe, nisaidiwe, sio mimi. Sitaki tena kwa kweli. Sitaki mimi mapenzi, sitaki, sitaki. Totally I don't like love. Yani sijui kwa kweli. Lakini malipo ni hapa hapa duniani. Najua tu ipo siku na yeye huko yatamkuta mambo. Lakini haina shida. Haina shida. Maybe I don't deserve her kwa kweli. Sistahili kweli. Na kama mtu alikuwa hakupendi, kama utoka muda, kama tokea muda awali, kwa nini mtu unakuwa unakubali kwa mtu kama unajua kabisa una mtu wako? Kwa sura nzuri nilionayo. Light ningesema na mimi niweke public watu wanaonitaka, watu wenye sura zao nimewakataa, watu wenye maisha mazuri, watu wenye fedha, mali nimewakataa just for yeye. Just for yeye. Alafu leo finally anakuja tu from nowhere. Kweli anaanza tu kucheat, alafu kweli anacheat. Anasema, oh, unajua niwe tu mkweli, ni uongo dhambi. Kwa jinsi nilivyo hivi siwezi kusema nitakuwa na mtu mmoja. So mimi nikubaliane na yeye tu kwamba hivi niwe na side chick, sijui. Mimi niwe side chick. How? Haina shida. Haya ni maisha tu, najua haya ni maisha tu. Ipo siku na mimi nitafanikiwa. Ninajua ninadharaulika hivi, maybe like the way I am, lakini I know siku moja tu na mimi nitafanikiwa na I am still going on. And finally I don't think so kwa kweli kabisa. I'm done. Mimi kweli wa kutembea naongea peke yangu. Mimi. Mtu mwenye followers wangu wengi hivi wa kutembea njia nzima naongea peke yangu. Mimi kweli wa kukaa nani kwa room ya kwangu nalia? Hamna, sio kitu kama hicho.